Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya video hii bwana ambayo Diamond Platnumz pamoja na ZUCHU walipokuwa kwenye tamasha lao la Wasafi Festival kule Kahama siku ya jana. Na Diamond Platnumz bwana akawa anaimba akapera huku akiwa anamwambia ZUCHU bwana anataka mzalie wale ambao kazi yao ni kutype type kwenye mitandao ya kijamii huku kuandika andika maneno ya shombo, wataachana tu, mara ZUCHU anateseka, mara sijui nini nini. Diamond Platnumz akasema mwaka huu watakunya. Aise, ameongea maneno mengi sana, lakini kikubwa ndo hivyo, ameomba mtoto wa kike amzalie, amzalie bwana, kwa sababu ZUCHU amekaa muda mrefu bwana, natakiwa sasa Simba la Masimba Dangote apate katoto bwana kutoka kwa huyu mrembo. Na ZUCHU akacheka akafurahi na kaahidi atalifanyia kazi. Sasa mimi nadhani tuangalie jamani hiyo video, alafu nikupitishe hapa kwenye maoni mawili matatu ya watu tuone wanasema nini.
Oh baby, ni wapwani mtawaunguja. Oh baby, kwetu laini sitoi moja.
Ona moyo umeshaweka kwako nanga, wanajisumbua kukesha kwa mitandao Instagram,
La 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 la. Na presha sawashuka na kupanda, Simba deka wesha upo kwa kutamba.
watakuja mwaka huu. Unanipenda mimi, unanitaka pia, unaniamini na utanizalia.
Ehe, hapo sasa.
Huyu akaja akasema kwamba tumewachoka, tokeni hapa, aish, fyoko fyoko fyoko. Yakaja akasema wewe nani aise, jisemee mwenyewe, usijumulishe na watu wengine kwa chuki zako binafsi. Yakaja akasema kwamba utakunya mwaka huu. Yakaja akasema kwani ZUCHU ni mwanamke wa mtu kuoa? Anasema kwamba du jamani. Yakaja akasema kwamba amuache Diamond Platnumz na peace. Kanajipendekeza kujipeleka kuforce watu wa believe kwamba wana date. Fyo. Yakaja akasema kwamba haya nenda wewe basi. Kwa Diamond Platnumz anasema kwamba kama unahisi ZUCHU anafaidi sana. Yakaja akasema kwamba bado hujakunya. Anasema pressure inapanda na kushuka tu. Hapa ni ZUCHU anakwambia Simba anataka amzalie. Kwamba hapa ni ZUCHU anakwambia Simba anataka amzalie. Anasema kwamba endelea kuamini huyo choko wenu. Anasema kwamba muendelee. Yakaja akasema juzi akiwa huko Kenya kamwimbia ZUCHU sembuse hapo home. Yakaja akasema kwamba kwa kweli tokea mwaka jana hivyo hivyo tu. Kwa sababu kwamba hata yakaja akasema fio hapa, by the way huyo ameandika matusi kidogo. Yakaja akasema kwamba fio eti ndo hivyo hivyo tu. Anasema nenda kajambe huko. Anasema kwamba hebu peleka huko wivu wako usiokuwa na maana. Anasema hiyo ni dalili moja ya uchawi. Acha makasiriko. Mwaka huu ameshasema Simba mtakunya. Kwa sababu kwamba umechoka wewe, anasema kwamba usisemee kila mtu, waingilie, kwamba usiwaangalie basi. Anasema kwamba wewe huu unawapotezea tu. Kwa nini unaruhusu wapoteze bando lako wakati unachukia? Anasema kwamba wenzako hapo kazini, du, pole sana, uchawi sio kuroga tu. Kumchukia pia mtu ni uchawi. Anasema kwamba ambaye hajakukosea. Yakaja akasema unafanya nini sasa kwa page yake ya TV kama unawachukia? Yakaja akasema alafu anasemaje, ukikasirika na wewe tafuta danga lako bodaboda au kondakta, ulisogelee kama ambavyo ZUCHU amefanya. Yakaja akasema kusema ukweli hii relationship inaboa sana. It's just uchafu tu mbele yangu. Kwa sababu kwamba sana tu Mondi anaharibu show na hayo mapenzi yake ya stejini na kwenye kamera kila mara. Mara fyoko fyoko fyoko, mara hani anasema kwamba yani watoke hapo. Anasema kwamba ZUCHU, you are too much now.
Kwa nini jamani una disturb show all the time? Yakaja akasema watoke hapo, anaharibu show na hiyo maigizo yao kwenye kamera all the time. Anasema kwamba huyu Zuchu ana pepo huyu au vipi? Yakaja akasema kwamba Zuchu always kama anaforce vitu jamani, au nyie mnaonaje? Yakaja akasema kwamba listen to what Simba said, so it's just him. Anasema kwamba jealous will kill you. So huyu hapa anamwambia asikilize kila ambacho Simba la Masimba amesema. Sio kwamba eti Zuchu anaforce mapenzi, no. Ni Simba ndo kasema anataka azaliwe na ZUCHU. Unaona bwana, huyu akaja akasema kwamba huruma na wameifanya isiwe na mvuto, yani kwamba huruma na show wameifanya isiwe na mvuto, yani msanii wa kike ni yeye tu fyo. Yakaja akasema kwa hiyo nataka kujifanya Zuchu hapo ndo mwenye mahaba na Diamond Platnumz na sio Mondi. Je, nani kaongezea maneno ambayo hayapo kwenye huo wimbo ya kimahaba kati ya Zuchu na Diamond Platnumz? Sasa msichokijua ni kwamba Diamond Platnumz ndo anamuelewa sana Zuchu na ndo anamuweka sana Zuchu karibu yake zaidi kuliko Zuchu. Anasema kwamba anapiga show hapo na wanachokifanya ni kuzidi kufurahisha mashabiki zao wanaotamani zaidi kuliona hili likiendelea. Acheni propaganda za mitandaoni, wenzenu wanatengeneza pesa kupitia hicho ambacho nyie mnakidharau. Yakaja akasema huwa mnapenda sana kusikia wanaume wanaweza sema chochote, haimaanishi kwamba huwa mnapenda sana kusikia wanaume wanaweza sema chochote, haimaanishi. Anasema kwamba sanukeni, mtatumika kila kwamba mtatumika kisa kuambiwa maneno. Okay, so hii hapa nadhani alichokimaanisha ni kwamba wanawake wengi wanapenda kusikia wanaume wakizungumza maneno fulani ya mahaba. Wanawake wengi wanapenda kusikia wanaume wakiongea maneno fulani ya mahaba. Lakini huyu hapa anasema kwamba haimaanishi kwamba kila neno ambalo analiongea mwanaume basi linakuwa na maana au anakuwa anamaanisha. So huyu hapa anasema kwamba mtaendelea kutumika tu kisa kuambiwa maneno. Yakaja akasema kwamba if you love each other you love, no need of proving to the public unless kuna shida mahali. Love of nowadays is a scam. Anasema kwamba all this is nothing. Naona bwana. So huyu hapa anasema kama kweli mnapendana nyie wote wawili, hakuna haja ya kuprove kwenye public unless kabla kuna shida mahali, kwa sababu mapenzi ya sasa hivi ni utapeli. Kila kitu hiki mnachokifanya ni nonsense. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba smiling alone bwana, mbona. Yakaja akasema pia kwamba so sad I say, zinaa watu wana furahia. Anasema kwamba anakuishangilia, unashangilia uzinzi hata hamuoni aibu jamani.